Yo, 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 karibu sana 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 kwenye channel yako pendwa. Ehe, sasa kama bado huja subscribe, subscribe, like na kucomment kwa sababu wewe ni mdau muhimu sana.
It's all about wanandoa, it's all about zile couple ambazo zinapendana sana. It's all about wanandoa au wapenzi kuwa na utulivu. So hapa tunayo namba 5 couple au ya wanandoa hawa ambao ni Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Hawa ni wanandoa wapya na kutokana na hilo tumewapa namba 5. Lakini ukiachana na wao kufunga ndoa hivi karibuni, lakini imekuwa ni couple ya utulivu vibaya mno. Maneno yalisemwa sana kuhusiana na couple hii, lakini wao wameendelea kumaintain utulivu na wakawachapa watu na ndoa ambayo imekuwa imetrend kwa tuseme Afrika nzima. Kwa hiyo hawa wanastahili kuwa wanandoa bora kwa mwaka 2025 na kuendelea na waendelee kuwa bora. Utulivu wao wa mahusiano tumeuona na mapenzi yao ya dhati hadharani tunaona. Eyes don't lie. Angalia Aziz Ki anavyomtazama mke wake Hamisa Mobetto. So kwa wale ambao wanaona hili penzi labda ni baya au alidumu, tuwaambie tu kwamba penzi hili linagombania 2025 Couple of the Year. We huogopi eh? Haya, penzi limefika duniani na linagombania tuzo huko. Haya, hiyo ni couple ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki ikigombania tuzo za African Golden Awards 2025 Couple of the Year. Raha sana sana sana. Haya, kwa hiyo utu na utulivu wetu ni hawa ambao wameshika namba 5, wanandoa adhimu kabisa, mahususi ambao wamefunga ndoa ya Kiislamu. Ehe, imethibitishwa kabisa ndoa takatifu hiyo. Haya, baada ya kuangalia hiyo kapo namba 5 ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki au Aziz Ki na Hamisa Mobetto, now twende kwenye kapo namba 4. Kapo gani nashikilia namba 4? Yes, kapo ambayo nashikilia namba 4 ni hii hapa, kapo ya Majizo na Elizabeth Michael au Lulu. Yes, kapo ya Lulu na Majizo imekuwa ni kapo nzuri ambayo imetengeneza na watoto tayari. Watoto wawili wakiwa kwenye ndoa takatifu iliyofungwa kanisani kabisa. Francis Majizo na Elizabeth Michael aka Lulu wamekuwa ni kapo ambayo ikifanya vizuri mtandaoni, imekuwa haina maneno yoyote ya ghasia wala jazba wala matusi wala kiki, lakini pia imekuwa ndoa ambayo imeleta uzao ambao watoto wawili ni baraka tosha, wa kike na wa kiume. Kwa hiyo hii ni ndoa ambayo inashika nafasi 4 kwenye utu na utulivu. Lakini pia wanandoa bora wengine ni hawa hapa wa 2025. Huyu ni Gnako Warawara na mpenzi wake mwanandoa mwenzake Jacinta. Hawa nao wamefunga ndoa takatifu kabisa. Yes, kanisani wakioana wakichukuana mazima kabisa. Gnako ni msanii ambaye amemfanya mke wake ambaye sio msanii lakini na yeye amekuwa star, na mke wake anajishughulisha na mavazi, anamiliki duka la mavazi la fashion. Kwa hiyo wewe mpendwa wake Gnako unaweza ukaenda ukamsupport mkewe kwenye masuala ya manguo, nguo haya, ma designer clothes, anashona, anauza ready made, yani ana mambo classic sana. So tuachane na habari ya vipato vyao, tuende kwenye habari ya utu na utulivu. Ndoa hii ilifungwa muda mrefu sana, lakini imekuwa imaintain utu na utulivu muda wote. Wamekuwa wakimya, hakuna skendo zozote za kuchafua mahusiano haya. Yani mahusiano haya yamekuwa shwari kabisa, tumeona mitandaoni, lakini pia hii ndoa imebarikiwa kupata watoto. Yes, ndani ya ndoa hii wamepata watoto wawili mpaka sasa hivi, watoto wote wakiwa ni wa kike. Lakini pia jambo jema ni kwamba Gnako amekuwa mstari wa mbele sana kwenye kumposti mke wake, hata mke wake pia amekuwa mstari wa mbele kwenye kumposti mume wake, lakini hapa Gnako ndio maarufu zaidi kuliko mke wake. So tuwape hongera sana kwa kushikilia nafasi ya 3 kwenye wanandoa wazuri, wanandoa bora, wanandoa wenye mapenzi ya dhati, yenye utu na utulivu, yasiyo na kiki, matusi wala kuchafuana mitandaoni. So Mungu awabariki sana sana sana, na ndoa yao iendelee hivyo na idumu mpaka pale kifo kitakapowatenganisha. Sasa baada ya kuangalia kapo hii nzuri ya Gnako Warawara na Jacinta, Gnako jina lake ni George Mdemu kwa wale ambao hawamfahamu. So George Mdemu ambaye ndo Gnako akiwa na Jacinta. Yes. So hapa tunaenda kuangazia sasa ndoa ile ya pili ambayo Ina utu na utulivu, haina makeke, haina jambo jambo mengi huko mtandaoni. So sio wengine bali ni couple ya Billnass na Nandy. Hao wote ni mastaa, watu maarufu, watu ambao wameshika jiji kwenye kila kona, wameshika nchi mbalimbali kwa kupata wapenzi ambao wanapenda kazi zao. Sasa lakini wao wenyewe pia ni wapenzi na ni couple na wanandoa waliofunga ndoa yao kanisani kabisa, na wasimamizi wao wakiwa ni Gnako na mke wake Yasinta. Kwa hiyo raha sana hii couple ya mastaa, lakini imekuwa na utu na utulivu. Hakuna zile kiki za kishamba kama couple zingine ambazo zinatengeneza kiki kutokana na mahusiano yao. Hawa wamekuwa wakifanya kiki za kazi, lakini sio kiki za kimahusiano. Kama wameachana watasema wameachana, wapo wamerudiana watasema wamerudiana, lakini tangia wafunge ndoa hakuja kuwa na hizo kiki, bali kumekuwa na ndoa yenye raha, ndoa yenye amani, ndoa yenye mapenzi ya live bila chenga. Watu wote mmekuwa mashuhuda sana, na wale wapenzi wa hii couple wanaoifuatilia mmekuwa mashuhuda wa matukio mazuri ambayo wanayafanya mbele ya macho yenu. Kila kitu chao wamekiweka wazi, na ukweli niseme kwamba hii ni best couple, yani couple nzuri na wanandoa safi kabisa ambao wametakasika na waendelee hivyo hivyo. So tupo kwenye couple ya kwanza right now. Unaijua couple ya nani wewe? Hii ni couple ya Peter Msechu na mke wake. Peter Msechu bwana alioa miaka ya nyuma sana huko, na huyu mama nani anamwita mama Laura, mama Lauren ndo jina la mke wake. Yes, I am Lauren. Mke wake anaitwa Lauren na yeye ni Peter Msechu. So hawa ni watu maarufu, lakini Peter Msechu ndio mtu maarufu zaidi kwenye hii couple, na amekuwa akimposti mke wake mara nyingi na akimsifia kwa mambo mazuri ambayo amekuwa wakiyafanya na malengo ambayo ameweza kutimiza so far. Mke wake anafanya kazi ya interior designing, so kama unataka mambo ya interior designing unaweza ukamtafuta yeye, lakini pia anafanya mambo ya samaki, wanakuwa na miliki bucha zuri la samaki exclusive kabisa, wa samaki fresh. Watu wamekuwa wakitoa feedback nzuri, so tuwapongeze couple hii pendwa sana ambayo imekuwa haina makelele, haina mambo mengi mtandaoni, haina kiki, haina nini. Yani ni wao kuishi maisha yao na wamekuwa wakifanya maisha yao hadharani na bila kiki wala kuonyesha madhaifu yoyote kama wanandoa. So hongera kwao, na hizi couple ziwe mfano bora kwa wote ambao wanaona mazuri kwenye hizi couple, wachukue vitu vingi vya kujifunza. So hii ni couple ambayo imesafiri nchi mbalimbali kama ambavyo hizo couple zingine zimefanya, lakini hazina mambo mengi, yani hazina ushamba huo, wana uzuri tu kwenye mapenzi yao. So kama wewe bado huja subscribe, nikusii tu kwamba usubscribe, lakini pia usiache kulike, usiache na kucomment, kwa sababu wewe ndiye mdau mkubwa sana kwenye hii channel, na mimi nakutegemea wewe uendelee kuwepo hapa na kutoa maoni chanya, utoe kama unakosoa basi kosoa kwa uzuri na sio kwa ubaya, kwa kutumia lugha nzuri zaidi. So hii hapa ni couple ya Peter Msechu na Ama Lauren au Mama Peter Msechu tumuite hivyo. Wazuri wenyewe, wanapendana wenyewe, hongera kwao. Asante sana.